Class, baada ya kujifunza kudownload application kutoka website ya Get to PC, sasa leo tutaenda kujifunza jinsi ya kuzicrack software ambazo umedownload ya Get into PC. Tuliona tulitumia mfano wa ile Chief Architect kwenye Home Design Pro tukai extract file lake likawa kama hivi ya pcwonderland.com. Hii PC Wonderland ni application, ni website ambayo iko pamoja na Get into PC. Sasa tulivyo extract file ikawa kama hivi. Kwa tunalifungua humu ndani kuta kuna file inaandikwa crack ili hapa. Sasa katika ile file imeandikwa crack, hiki hapa unaona hiki Home Design Pro, au unaweza kuyacopy yote kama inakuchanganya, una copy. Ngoja kuonyesha kitu kimoja hapa. Kuonyesha kitu kimoja. Kuonyesha kitu kimoja hapa. Nataka ni crack Adobe. Zote download ya Get into PC unazicrack vile vile. Nitaenda hapa Adobe iko wapi? Adobe After Effects. Adobe nyingine iko wapi? Oh. Hii hapa Adobe Premiere Pro hii hapa C 2015. Sasa nenda kwenye faili lake. Hii hapa ndio imekuwa extracted hapa. Kwa nenda kwenye faili imeandikwa crack. Nda copy vitu wenyewe viko vyote. Na copy vyote kama nikuta hata saba au copy vyote. Alafu nenda kwenye sehemu, nenda kwenye local disk C. Huku baada kutoka kwenye ile faili ambalo limekuwa cracked. Umecopy vile vidude kwenye faili la crack. Naenda kwenye local disk C kuitafuta kwenye uli install ile software. Kama mimi nataka ni crack Adobe Premiere Pro 2015, kwenda kuitafuta kwenye ni install. Kwa nitaminya this PC, kwenye kompyuta zingine ita my computer. Sasa nenda kwenye local disk C. Local disk C nitaenda kuitafuta Adobe, itakuwa kwenye programu hizi. Kwa hiyo itakuwa hapa Adobe. Wewe utaitafuta mpaka uikute. Sasa unaweza ukaisearch hapo. Andika tu Adobe, itakuletea Adobe zote ulizonazo, au kama hiyo ni Home Design Pro unaweza kaandika tu home hapo ikakuletea hiyo application uliweka wapi. Lakini hata pale unapo install maana direction inabidi uiangalie uliweka sehemu gani. Sasa Adobe naiona sio Adobe, sio hiyo, sio. Kwani na kwenye program file hapa Adobe hizi huko. Unaona hapa kuna Adobe nyingi nyingi. Sasa kuna After Effects, Bridge, Dreamweaver, Illustrator, Lightroom, Media Encoder, Adobe Premiere Pro 2020 sio hii. Adobe Premiere Pro 2015 ndio hii hapa nataka ni crack. Kwa hiyo nitafungua faili lake. Nishafungua hapa kwenye sehemu hii kuna mafaili fulani haya, mafaili ambayo kuna hii Adobe Premiere Pro yenyewe. Hapa ndo nakuja kulipaste hapa kwenye faili la kwanza. Nikishalifungua tu hapa hapa mwanzoni na lipaste. Nikipress itakuja kusema lazima ikuletee message ya kureplace au vyovyote itakavyofanya. Copy vyote vya mule. Kwa nikiminya replace hapa, kule application wewe umeifunga. Hii Adobe itakuwa inidai tena pale niingize license key zile ambazo zinakupaga kwenye CD au unavyonunua na kutumia wanakupa zile license key. Kwa hiyo haitakuhitaji, kwa zile activation key hazitakuhitaji tena. Kwa hiyo ukifungua utaifungua direct, sababu inachelewa sana kufungua. Kwa sitaweza kuifungua kwa saizi. Bwana chukua muda kidogo kufungua. Kwa hiyo kipindi hiki itakuwa kimeishia hapo, na zingine zote sababu mimi home design sina kazi nayo kwa muda huu sasa. Kwa hiyo sita kuonyesha kwa ile, lakini nimekupa mfano kwa hiyo hapo kitu. Sasa nadhani tumeelewana. Kama kutakuwa na any comment, basi tutajaribu kucomment hapo chini na ili tupate kujua vipi tunafanya. Asante kwa elimu, tukutane kipindi kijacho. Don't forget to subscribe our channel na kushare zaidi. Unaona inafunguka hapo, lakini kwa sababu inachukua muda mrefu. Kwa hiyo nadhani hapo unaona Adobe imefunguka hapo, hainihitaji kitu chochote. Kwa hiyo naweza nikaingia hapa nikafanya project yangu yoyote bila kuhitajika zile kuingiza zile keys za kuactivate. Sasa nadhani unaiona hapo iko vizuri.
Nadhani unaiona hapo iko vizuri. Na hapo inafunguka, sababu inachukua muda kidogo. Sasa nadhani hapo nishafunguka. Kama hapo ni kuedit, basi unaanza kuedit hapo. Kama unataka kujifunza hii Adobe Premiere Pro, video ziko chini hapo, lakini tushai activate hapa, tushai crack, kwa haitakuhitaji tena kuingiza zile namba serial key. Sasa nadhani kipindi hiki kimeishia hapa. For any comment just concern that in our comment there.